Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Francis Joseph, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia na dunia kiujumla. Nipo hapa kuwashukuru mashabiki zangu, wafuasi wangu ambao mnanifuatilia, kuview, kuangalia kazi zangu ambazo nazifanya. Mungu awabariki sana sana sana. Najua changamoto zipo nyingi sana, hazikosi, na wengi nafikiri walitamani kujua kwamba nafanya vipi kimziki, naanzaje, je, nina mtu ambaye ananishika mkono au sina. Mi kiukweli kwanza nimshukuru Mungu mpaka kuwa mahali hapa. Ndugu zangu wapendwa, mimi sina mtu ambaye ananishika mkono, lakini mimi nina amini ndani ya moyo wangu kwamba Mungu pekee ndo ananisaidia. Vitu vingi ambavyo ninapitia, kuna wengine wanakurudisha nyuma, unakuta anakwambia we hujui, huwezi kufanya kazi ya nani ya mziki, achana na masuala ya uimbaji. Lakini mimi ninamwamini Mungu kwa sababu Mungu alichoweka ndani yangu, mimi ninaamini ni kikubwa. Lakini Mungu pia ananishika mkono, ndio ananipa tumaini ndani yangu niweze kuendelea na kufanya mziki. Na ndio maana nasisitizia sana katika uimbaji wangu wale vijana wenzangu na lakini pia na watu ambao wametoka kidogo nje ya mstari, kuwashauri kupitia uimbaji kurudi kwenye mstari. Na wengi wamekuwa wakiniuliza unafanya mziki lakini hatuoni kwamba mziki wako ukienda mtandaoni, unaimba lakini hatuoni nani followers wa kutosha, hauna subscribe wa kutosha, hauna viewers wa kutosha. Mi nataka niwaambie tu wapendwa, mimi nitaendelea kufanya kazi hii ya mziki, lakini kwa sababu hii kazi ninayoifanya sio ya binadamu, ninafanya kazi ya Mungu. Mimi hapa katika huduma yangu ninayotoa ya mziki, ninachofuatilia sana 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 na ninachotaka mtu mmoja tu akiview mtu mmoja au wawili wakiona kazi yangu na akabadilika kupitia ule mziki wangu, mimi nitamshukuru sana Mungu sana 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 sana. Mimi sifanyi kazi ya mziki kwa sababu watu wanione, sifanyi kazi ili kusudi ni trendi, niende mjini sana, hapana, au jina langu liwe kubwa, hapana. Mimi nafanya kazi ya uimbaji ili kuhamasisha watu waache maovu, warudi kwenye njia iliyo sahihi, njia ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nazidi kupambana, naendelea, najua kwamba hii kazi ninayofanya sio ya binadamu, ipo siku Mungu atanilipa. Kwa hiyo watu ambao wamekuwa wakijiuliza na wengine walikuwa wakisema kwamba huyu anafanya mziki lakini hatuoni mziki wake ukafika mbali. Mimi sipo hivyo, sifanyi kazi ili kusudi mziki wangu mimi ufike mbali. Nafanya kazi kwa sababu mtu mmoja akisikia ujumbe wangu, akisikia ujumbe ule ambao mimi nimeimba, akausikiliza, akarudi, hicho ndicho mimi ninachokitaka. Sitaki jina, hapana, sitaki jina. Mbarikiwe sana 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 watumishi wa Mungu. Nimeachia nyimbo yangu mpya video inaitwa Wafungue. Lakini naamini na bado nina kazi nyingi tu za kuachia na za kufanya na nyimbo nyingi. Nimeanza na hii, lakini ninaamini nitaendelea kufanya zaidi na zaidi. Msichoke kunifuatilia watumishi wa Mungu, kwa sababu kazi ninayofanya kazi ya Mungu. Na mimi nataka pia we mwenyewe unaopata ujumbe huo ambao umekufikia, basi unaweza ukamtangazia na jirani yako pia naye akabarikiwa na hicho kitu, kwa sababu kupitia mziki watu tumeona wanaokoka, kupitia mziki watu wanampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Maana hii kazi tunayofanya ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe sana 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 sana. Amen.